Basi ni kama ilivyokawa kama ilivyo ada ndani ya nyumba tena. Huu ni The Chosen wa Need King Level kwa mnyama kutoka GC Production. Leo nimepata wasaa kuletea miongoni mwa kazi bomba sana hapa. Na ilikuwa ni ahadi yangu ya muda mrefu sana kwamba nikuletee miongoni mwa vyuma vikali sana kutoka mjini Lagos pale Nigeria. Wanasema ni Friend from School. Hebu twende tukaenjoy burudani hapa ili kujua ni nini ambacho kipo ndani ya tamthilia yetu bomba sana hapa. Wanasema ilikuwa ni katika eneo moja la shule, inaonekana kuna ambulance imeweza kufika kwa sababu ni kama kuna ajali ya moto imetokea katika shule hii. Lakini katika shule hii kuna wanafunzi watatu ambao wanaonekana wana utawala wao katika shule hii na kwamba wao ni vinara wakubwa sana wa umaarufu katika shule hii. Hawa wanafunzi wana kundi lao ambalo linafahamika kwa jina la TDL. Tutakwenda kujua habari yao zaidi hapo mbele. Lakini huyo mwanafunzi aliweza kuwekwa katika ambulance kutokana na kile ambacho kilikuwa kimetokea kwa upande ule. Basi hatujui ni nini ambacho kimempata mwanafunzi huyo. Hebu twende sambamba tujue ni nini ambacho kilitokea na kilichoweza kusababisha mwanafunzi huyo awe katika hali hiyo. Waambie alikuwa ni mahojiano juu ya wanafunzi wote ambao wanapatikana katika ile eneo na kuulizwa juu ya kile ambacho kimetokea. Lakini kila mwanafunzi ambaye aliweza kuulizwa juu ya zile habari za mlipuko wa moto uliosababishwa katika eneo la shule alimtaja bibi mmoja tu ambaye anafahamika kwa jina la Amara. Sasa huyu Amara ni nani? Kwa sababu kila mtu anasema hilo swala angeulizwa Amara. Bwana, mambo yanakuwaje tena hapo? Hebu twende tukapate story ya Amara ili kujua yeye ni nani na kwa nini amekuwa. Basi tunarudishwa nyuma kidogo ili kujua huyu Amara ni nani na kwa nini yeye ndo anatumiwa katika ile kesi ambayo inamkabili juu ya swala la moto katika ile shule. Basi acha tupate habari zenye habari juu ya bibi ambaye anafahamika kwa jina la Amara. Waambia inaturudisha nyuma, inatuonyesha bibi akiwa ni siku ya kwanza ameletwa na babake katika shule moja ya kifahari na kitajiri zaidi na bora zaidi. Mzee anamwambia kitu kimoja, nachokuambia binti yangu, lazima uwe makini juu ya kile ambacho kimekuleta katika shule hii. Na kama unavyojua elimu ndio silaha ambayo inaweza kukusaidia wewe kutoka katika nafasi moja na kwenda nafasi nyingine. Kama unavyojua ni kawaida sana mzazi kutoa ushauri juu ya binti yake au kijana wake anapokuwa ameingia katika shule hii, kumpa hamasa ya kumbuka ni nini ambacho anatakiwa afanye akiwa katika shule. Rabi alikuwa ni furaha sana bibie kujiunga katika shule ambayo ni inaonekana ni shule bomba sana na shule ya kipekee zaidi, yani ya kishua baba. Basi tunaendelea kupata habari zenye habari ndani ya mzigo mkali sana ambao unafahamika kwa jina la Friends from School, afu inapigwa live na Falu TJ. Hebu tuende sambamba baba. Utaki au? Moja kwa moja si ndio natutupa katika eneo la darasa. Mwambie bibi ameingia darasani anatafuta sehemu ya kuketi, yani kukaa. Aligusa sehemu moja akamwambia hapo tayari pana mtu, hebu benza mbele nenda sehemu nyingine baba. Lakini pale wanakuingilia wadada watatu. Hawa wadada wanatokea katika grupu moja linafahamika kwa jina la TDL Dadas. Hawa ni miongoni mwa wanawake ambao au wanafunzi wapo katika hii shule, wana umaarufu sana na wanaishi maisha ya kisuperstar zaidi, ni watu wa mitandao ya kijamii. Hii ni hali iliyokuwa inamvutia sana bibie Amara, alitamani naye angepata nafasi ya kujiunga na watu hao. Lakini hapo anaweza kuingia rafiki yake ambaye anafahamika kwa jina la Fifi. Huyu ni rafiki yake na Amara ambaye alisoma wote katika level ile ya shule ya msingi na leo amekutana katika hatua ya sekondari. Anaambia nimepitia mengi sana, lakini nashukuru kama nimepata nafasi ya kuweza kujiunga na kuendelea kusoma na wewe kwa nafasi nyingine tena. Lakini bibi Fifi alipata mshangao zaidi, maana alimuuliza Amara, ile bracelet ambayo ni simbo au alama ya urafiki yetu umeiweka wapi? Akamwambia ile mambo ni ya darasa 7 bwana, kwa saizi sidhani kama tunahitaji kuendelea kuwa na bracelet kama zile tena. Lakini ombea ndani ya darasa sasa, hawa Three Sisters ambao wanajiita TDL, yani Bella, Omana na Shedi, wanaendelea kuendelea na vituko vyao na ni watu ambao wana simu za kifahari, wana maisha fulani bomba zaidi. Basi ndio hapo hapo akiwa katika eneo la darasa anaweza kuingia madam huyo. Anasema mimi ni mwalimu ambaye nitakuwa niko pamoja na nyie katika swala zima la kuhakikisha nawafundisha, na naomba mnipe support yenu kwa kile ambacho nitakuwa nakifanya. Basi moja kwa moja ndo sina tutupo upande wa pili hapa, tukakutana na Bibi Bella akiwa na mkali wa kufahamika kwa jina la Fora. Leo bibi si ndo alikuwa anaitaka mambo, lakini mkali akamwambia kizembe namna hiyo haiwezi ikawa bomba tu. Mkali amwambia siwezi kuendelea kuwa na wewe kwa sababu wewe inaonekana unahitaji mahusiano ya kisiri siri. Mimi nahitaji mambo yetu yawe public, yani kila mtu ajue wewe ni demu wangu. Utaki au? Basi ndo sina turusha upande wa pili hapa, tunakutana na Bibi Fifi akiwa na rafiki yake Amara wakiendelea kupiga stori mbili tatu, lakini ghafla na kuingilia vijana fulani hivi.
Hawa vijana wanamdharau sana Bibi Amara. Wanamwambia wewe ndo malkia wa wanawake wabaya katika hii shule, na hizo chunusi ulizonazo hebu tukupe vyeo baba. Lakini Bibi Fifi aliwafokea sana kwambia msije mkamdisrespect. Yeah baba, mtu kama huyo. Lakini pale pale kuingilia mtaalamu ambaye anafahamika kwa jina la Fola akamwambia kwa wakati mwingine sitavumilia kuona tabia za kinyanyasaji kama hizi. Basi ile ilimuumiza sana bibi moja kwa moja. Bibi alienda katika eneo la chooni huko. Alikuwa analalamika sana na kulia, anasema hii ni nafasi ya namna gani na ni shule ya namna gani, mbona nadharaulika sana, ina maana mimi sina thamani katika maisha haya. Lakini rafiki yake Fifi, yani rafiki wa ukweli, anamwambia wewe ni mtu mzuri sana na ni miongoni mwa watu wenye mvuto sana katika shule hii, kwa hiyo usijifikie unyonge. Anasema unyonge kiasi gani bwana, mbona wananidharau kama mimi ni mzuri? Basi moja kwa moja sina tutoa hapo, inatuleta katika eneo la darasa. Yani leo wamepatikana. Unaambia basi leo katika eneo la darasa, madam baada ya kutoka tu ilikuwa ni surprise tena. Bibi Bella akamwambia nashukuru sana kwa kupata nafasi ya kuungana tena kwa wakati mwingine katika shule, lakini katika group letu la TDL tunahitaji kupata memba wapya, na kama umevutiwa au unatamani kujiunga na group letu, nafasi ipo wazi. Unaambia ile hali ilimfanya Omala ajisikie vizuri sana. Yaani Bibi Amara alikuwa anakubali sana wa TDL Dadazi. Akaona hii ndo nafasi na akamlazimisha rafiki yake wajitahidi kutafuta nafasi ya kwenda kuongea na watu hawa ili wawe ni watu wa kwanza tu kujiunga kwenye grupu la members wa TDL, yani hawa hapa wadada watatu. Baada ya kufika huku kejezi kwa nyingi sana, akamwambia hivi mnajiona mna deserve kujiunga katika grupu letu? Haya, anyway, basi tunaomba mjibu juu ya kile ambacho tutakuwa tunauliza. Waliweza kuulizwa maswali kadhaa na kadhaa, waliweza kuyajibu vizuri zaidi. Lakini end of the day Bibi Bella na Oma pamoja na Shedi wakaambia nyie, kabla tujapa nafasi tutawapigia simu na hivyo mtakuja ili tuwafanyie interview kama mnaweza mkawa ni miongoni mwa memba ambao mtakuwa katika group letu la TDL Dadas. Halo. Basi kutoka hapo ndo sina tutupo upande wa pili, ikiwa ni siku nyingine. Leo Bibi Bella aliweza kumuita Mkali Fola. Mkali Fola akajua basi Bibi leo amemuita kwa ajili ya jambo moja tu la kwamba wanahitaji mapenzi yao yawe hadharani. Lakini bibi hakumuita kwa hilo jambo, alimwambia najua unanipenda sana na mimi nakupenda sana wewe. Kwa nini tusizingatie nafasi ambazo zina ubora katika maisha yetu? Mwamba anakaza tu, anamwambia mimi ninachohitaji mambo ya public bwana. Usiri wa kazi gani? Hakuna biashara nyingine ambayo unaifanya? Lakini Bibi Bella kabla hajamaliza kumjibu aliweza kukuingilia bibi ambaye anafahamika kwa jina la Oma. Anamwambia huyu ni nani? Mwamba alikataliwa live bila chenga pale pale. Yaani kwamba tu ni mtu. Akamwambia hebu tupishe. Yaani kwa madharau baba. Basi unaambia baada ya Mwamba kutoka zilianza story, akamwambia najua unajiuliza sana ni nini ambacho kimenifanya nifike katika ile eneo. Kikubwa anachohitaji ni kukupa habari zenye habari kwamba leo usiku tutakuwa na party, yani tutakuwa na utambulisho na usajili wa wale memba wapya ambao wanahitaji kuingia katika kundi letu. Moja kwa moja sina tuleta upande wa pili sasa kwa Bibi Amara leo. Yaani ana furaha sana kwa sababu anaamini leo ndo siku anaenda kujiunga na wale watu baba. Lakini akiwa pale anakuingilia mzee. Sasa bibi ambacho anafanya ni kujitahidi kumdanganya mzee ya kwamba yeye anachohitaji ni kwenda kujisomea kwa siku ya leo na wenzake na amepata kampani. Mzee akamwambia naweza nikakupeleka, lakini bibi akamwambia tayari mimi niko na usafiri na niko na kampani kubwa, kwa hiyo usiwe na wasiwasi baba, nahitaji upumzike, tarejea mapema sana. Akamwambia basi endapo utachelewa kurejea, hakikisha unaenda kulala kwa kina Fifi, usije ukaniletea usumbufu mwingine kwa sababu nitakuwa nimepumzika. Basi unaambia ilikuwa ni furaha sana upande wa pili kwa bibie, kwa sababu aliona kile ambacho anakihitaji kinaenda kukamilika, yani kujiunga katika grupu ambalo linafahamika kwa jina la TDL, yani Bella, Oma pamoja na Shedi. Sasa unaambia baada ya kufika katika lile eneo husika ambalo leo waliambiwa wafike ili waweze kusajiliwa na watu watatu wawe ni memba katika ile grupu, mambo yalikuwa namna hapa. Unaambia kwanza waliletewa vinywaji, yani vikiwa katika mfumo fulani hivi. Wao walidanganywa kwamba ni champagne, wakaambiwa wanywe baba. Ile kuweka sasa tu mali ilikuwa chungu, naambiwa kila mtu aliweza kutema na kutapika kwa sababu hakuzoea kile kitu. Akaambia sasa mtakuwaje memba kama mnashindwa kutimiza vigezo vichache kama hivyo?
Basi kama mtashindwa kutimiza vigezo, hatutakuwa tayari kuwa nanyi. E bwana, hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza tu ya mzigo mkali sana kutoka GC Production, jumba la burudani ambao ulikuwa unapigwa na Faru DJ, chuma kipya kabisa ambacho kinafahamika kwa jina la Friend from School. Hebu tukutane katika sehemu ya pili ili kuenjoy burudani safi sana. Let's say ciao, asante sana kwa time yako. Here we go. Badman.